Karibu tena. Leo tutakwenda kujifunza function moja ambayo ina makundi mawili. Function moja inaitwa COUNTIF na COUNTIFS. Sasa hii ni function moja, sema ina kazi mbili tofauti. Tuende moja kwa moja kwenye mfano, nafikiri utanielewa vizuri. Tuje hapa, hapa tuna data za wanafunzi, wanafunzi wako 9, lakini wana masomo hapo wameperform. Kuna wengine wamepata division 1, wengine 2, wengine 4, wengine 0. Lakini hizi division za kufikirika tu, hazina uwiano na matokeo yaliyopo hapa. Tumeweka ili kwa ajili ya kuleta tu kamotisha wakati wa kufanya hii tutorial. Lakini tutorial za mbele nitawafundisha namna ya kutafuta division na kila kitu, lakini kwa leo tu focus na division hii hapa, hizi hapa. Sasa kuna table hii hapa ambayo inataka kusoma division zilizopo hapa. Inataka kusoma wavulana wamepata division 1 wangapi, 2 wangapi, 3 wangapi, 4 wangapi, 0 wangapi, na wasichana division 1 wangapi, etc. kama tulivyoona kwa wavulana. Lakini vile vile tutajua namna ya kutafuta jumla ya waliopata division 1 mpaka division 0. Sasa tuanze na formula ya COUNTIF. COUNTIF ina function moja tu ya namna ya kuleta jumla ya wanafunzi unaowataka. Kwa hiyo utaanza kwa kuandika is equal to, then utaandika count, sorry, utaanza kuandika COUNTIF and then utaselect na kuambia hapa kabisa COUNTIF, maana yake unatakiwa select range alafu weke koma. Koma kumbuka ni criteria separator. Kwa hiyo tuta select range yetu kwamba ni hapa mpaka hapa mwisho wa hizi nani, alafu tutazilock range zetu hizi zisiweze kutembea, and then tutakuweka koma, inasema criteria, tunataka iangalie division 1. Tuna click kwenye hii cell yenye division 1, tuna lock F4 ili isitembee. Kwa hiyo tutafunga mabano mara moja kwa sababu tulifungua mara moja, bonyeza control enter. Inatuambia division 1 ziko tatu. Division 1 ziko tatu. Kama ulivyoiona formula hii haina pa kuendelea. Yaani hiyo nani zake option zote zimeisha kama mnavyoona. Ina range na criteria basi, haina kitu kingine chochote ambacho unaweza ukaendelea kufanya nacho kazi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, haina vitu vingi sana. Kwa hiyo inaishia hapo hapo. Lakini sasa kwa mandhari yetu si tunataka kutafuta waliopata division 1 ni wangapi na waliopata division 2 ni wangapi, wakiwa upande wa wavulana wangapi na wasichana vile vile tunataka kujua wangapi kwa kila division iliyopo hapa. Sasa kwa hii COUNTIF hatutaiweza kwa sababu gani? Kwa sababu ina vitu vichache. Kwa hiyo tutaidelete hii formula. Tutakuja kwenye formula hii ya COUNTIFS. COUNTIFS unaanza kwa kuanzisha formula hivyo hivyo is equal to, then utaandika COUNTIFS, unabonyeza tab key, inakwambia hapa criteria range 1. Criteria range 1 maana yake tutabonyeza division. Unaweza ukaanza na division, alafu tunailock hii range, tunasema koma, inasema criteria 1 katika range 1 ulio select. Criteria 1 tunataka itafute division. Yaani hapa tulipo select hapa tunataka itafute division 1. Tunailock hiyo division 1, then tunaweka koma tena, inasema criteria range 2. Criteria range 2 tuna select hizi sex. Tuna lock. Baada ya kulock tunagonga mkato, inasema criteria 2. Kwa hiyo range ulio select tunasema itafute sex ambayo ni male. Alafu tunailock na yenyewe. Sorry, nimebonyeza F5 badala ya kubonyeza F4. Nimebonyeza F4 and then tumefungua mabano mara ngapi? Mara moja. Tunafunga mara moja na sisi. Alafu tunashikilia control then tunagonga enter. Inasema wavulana waliopata division 1 ni wawili. Je, hebu njoo tuangalie division 1 ya kwanza, mvulana wa kwanza huyu hapa, wa pili ni msichana, wa tatu ni mvulana. Ni kweli wako wawili tu. So it's true. Unakuja vivyo hivyo kwa wasichana, tunarudia tena vile vile is equal to, tunasema COUNTIFS mabano criteria range 1, kama unakumbuka tunaanza hizi huku, Tunabonyeza F4 alafu tunaweka koma, inasema criteria 1, tunaenda pale pale division 1 alafu tunaweka F4 alafu tunasema koma, inasema criteria range 2 kama kawaida. Kama kawaida yetu tuna select hizi sex and then F4 alafu koma criteria 2 tunasema female badala ya kama tulivyofanya tu kule kwa baadaye tunafunga and then tunabonyeza ndani, natuambia ni mmoja. It is true, ni huyu hapa peke yake. Unaenda division 2. Division 2 equals to count ifs criteria range 1 pale pale, yani tunarudia tu, wala hamna haja nyingine yoyote. Control F4, sorry, baada ya kubonyeza F4 nimebonyeza control F4. Hii huwaga inatokea tu, ndio ndivyo ilivyo. Akili ya mwanadamu huwa ina wakati mwingine inakohoa. Inakohoa. Yes, tunakuja criteria 1 ambayo ni division 2, tunailock hiyo, alafu koma inasema criteria range 2. Range 2 ni zile zile sex. F4 and then comma criteria 2. What are we finding? Male kwenye division ngapi? Division 2. Bonyeza hiyo, tunafunga mabano, tunabonyeza okay. Inasema waliopata division 2 hakuna mvulana hata mmoja, ni sifuri. Hebu tuweke hii hapa, tuweke division 2, tumtafute mvulana mmoja tumwekee division 2 tuone. Inasema ni moja, yes. Tuache vile vile, kumbe iko sawa. And control save and then tunaenda hii hapa tunataka tutafute wasichana waliopata division 2 equals to formula starter count if, I mean count ifs criteria range 1, tuna select hii hapa alafu tunabonyeza F4 and then comma range 1 ni hii hapa, criteria 1 hii hapa division 3 F4 comma criteria range 2 ni sehemu ile ile yenye sex. F4 comma tunatafuta nini? We are finding for females. Females. Yes, a female. Look, control enter. Inasema hakuna aliyepata division 2. Hakuna msichana aliyepata division 2. Kama unavyoona. Kwa hiyo procedure ni hii hii. Kwa hiyo na hizi zingine unaweza ukaendelea ukazimaliza zote. Unatafuta division 1, division 2, division 3, division 4 mpaka 0. Kikubwa zaidi ni kuelewa tu unatakiwa kufanya nini. Ukishamaliza labda ume hover hizi zote umemaliza, umefanya mahesabu yako yote umemaliza. Ukija kwenye kutafuta jumla utabonyeza equals to, then utaandika neno sum, alafu utaselect hii na hii, utabonyeza control enter, alafu kwa hizi zingine utadrag kwa kwenda upande wa kulia huko, italeta yenyewe. Lakini kama hutaki kufanya hivyo manually, una select eneo hili lote, alafu unabonyeza alt plus equals, inakuwekea yenyewe chap kwa haraka, kama hivyo yani unakuwa ushamaliza. Kila kitu kimeenda vizuri. Kwa hiyo this is TzExcel. Sitaki kuweka tutorial iwe ndefu sana wakati vitu vingine unaweza ukajifanyia mazoezi. Kwa hiyo na kuachia vipengele hivi vingine hivi vyote hivi vifanyie mazoezi, alafu uniambie kwenye comments kama ulifanya vizuri au ulipata changamoto gani, tujuzane ili tuweze kudiscuss kwa pamoja. Platform ya TzExcel iko kwa ajili ya kuboost ubongo wako, kuboost maisha yako, kukuletea mambo mazuri ili uweze kusonga mbele na maisha yaendelee. Karibu sana kutazama channel ya TzExcel. Hakikisha una subscribe, hakikisha una comment pale ambapo unahitaji kujua zaidi.
Lakini kwa wale wa kwanza ambao watakuwa wana comment, wanaacha email yao hapo, hizi template nitawatumia kupitia email utakayo ni commentia hapo kwenye link iliyopo kwenye YouTube yetu hapo, nitakuwa nawatumia hizi template kwa wale wanaohitaji. We comment tu hapo, sema nahitaji, afu andika email, then nitakutumia hii template kupitia email kama utakavyo request. Till next time, nawashukuru sana kwa kuangalia video zangu. I will see you. Thank you.